Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha kiroho, cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa ni mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala musiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye usharati kama wengine wao waliofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao waliomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa andiko hili limekuja wakati wa sasa. Unipe usemi, unipe usemi na ubariki kanisa, na mimi nikabarikiwe. Bariki kanisa lako, rudia kanisa lako, inua kanisa lako, inua kanisa la Kangemi. Bariki kanisa la Kangemi kwa neno hili. We ni Mungu, unitumikie kama chombo, uniondolee udhaifu, unipe ujasiri. Kwa Kristo naomba, amen. Mambo haya ambayo anaandikia kanisa la Korintho, na tukipata vizuri mambo ya kanisa la Korintho ama historia ya kanisa la Korintho, barua hii ambayo ilienda Korintho, hii ni barua ya kwanza, lakini ni ya pili, maana barua ya kwanza ilipotea, haikufika. Na ukisoma vizuri barua hii ya kwanza pale mwanzo utaona ya kwamba kanisa hili la Korintho lilikuwa na manunguniko sana na likawa na mgawanyiko. Ukiangalia kulikuwa na mgawanyiko kule kwa hiyo kanisa na vikundi na mgawanyiko. Utasikia Paulo anawaambia, na wasii mnene mamoja, mnene mamoja, pasiwe na mgawanyiko. Ndiye anawaandikia ujumbe huu, anawaambia, anarifaa kwa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walivyokuwa wanapita katika jangwa, jangwa ambaye halina maji, jangwa ambaye halina vyakula, jangwa ambaye halina mchanga wa rutuba, jangwa kubwa. Na wakiwa katika jangwa hilo, anawapa mfano vile wana wa Israeli walivyotembea wakapita katika bahari, walibatizwa katika bahari na katika wingu. Maana kuna wingu lilikuwa linawafuata. Mungu alikuwa anazungumza kwa wingu, wingu lilikuwa linawafunika, alafu sauti inatoka, sauti ya Mungu. Ndio wanasema walibatizwa katika bahari na katika wingu na wale wa Musa. Wana wa Israeli walipotoka, mnajua bahari ilisimama, maji ilisimama ukuta, wakapita katikati, na hivyo ndio walikuwa wanabatizwa. Mungu alifanya mfano mzuri sana, wakabatizwa bila kujua, bila kupenda, wakapita katika bahari hiyo wakiongozwa na Musa, wayo wa Musa, na wingu lilikuwa na waongoza, wingu lilikuwa na waongoza bahari wanaenda. Na anasema wengi wao Mungu hakupendezwa nao, wakaangamizwa jangwani. Kuna wengine walianza kuabudu sanamu, kuna wengine wakaanza kufanya usharati Na wasichana wa kigeni. Mungu hakupendezwa nao. Kuna wengine walikuwa wananung'unika na manung'uniko, Mungu hakupendezwa nao, waliangamizwa jangwani. Walipopita katika bahari, walipobatizwa wao wa Musa, Biblia inasema walisimama wakacheza, wakala, wakanywa, wakala chakula kile kile cha roho, waliunywea mwamba, ule mwamba uliowafuata. Mnajua wana wa Israeli walipokuwa katika jangwa hiyo, walifika mahali wakakosa maji, wakafika mahali ambapo naitwa Refidimu. Hapo ndio Musa aligonga mwamba, maji katoka. Yale maji waliokunywa, ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Na wakasimama wakala, wakasimama wakanywa, wakasimama wacheze. Lakini Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Wana wa Israeli walifanya usharati, wakaumwa na nyoka. Wana wa Israeli walinung'unika, wakaharibiwa na muharabu, maana Mungu hakupendezwa nao. Walinung'unika, wakanung'unikia Musa, wakanung'unika Musa, kwa nini kutuleta katika jangwa hili ili tukufe hapa? Ingekuwa ni heri tungekufa kule Misri, maana tulikuwa na kunywa na kula, na mbona tunahangaika? Mungu hakupendezwa nao. Mungu akaenda kwa mlima, Musa akaenda mlimani kuomba, na wakakaa, wakaona Musa amechelewa, wakaambia Haroni, tutengenezee Mungu. Haroni akachukua zile bete kwa mikono yao na ile vifusi ya masikio, akawatengenezea ndama, wakawa wanaabudu ndama. Wakati Mungu alipokuja akakuta wanaabudu ndama, na ndiye anasema msiabudu miungu, msiabudu ndama kama wao waliofanya. Kanisa la Kangemi, kanisa la Mungu, kwa nini tuangamie? Kwa nini tufe? Kwa nini tumalizike? Kwa nini tunanung'unika? Kwa nini tunanung'unika mbele ya Mungu? Kwa nini tunalia? Wana wa Israeli walinung'unika juu ya Musa, wakanung'unika juu ya Musa. Hata Miriamu wakaanza kunung'unika kwa Musa, kwa sababu mke wa Musa alikufa jangwani, naye Mungu akamwambia aoe mke mwingine, akaoa mke mwingine ambaye ni wa mataifa. Wakamnung'unikia kwa nini alioa yeye. Mungu akakasirika mpaka akashusha ukoma, mpaka akashusha ukoma kwa huyo kwa Miriam, mpaka akapata ukoma kwa sababu ya kunung'unika. Hapana nung'unika, kanisa la Mungu. Watoto wangu msinung'unike, msinung'unike, msije mkamalizika. Msinung'unike, Mungu atawainua. Msinung'unike, Mungu awaongoze. Msinung'unike, Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko. Mapare, hebu soma namba 7. 10:7. No, 10:9, 9, 9, verse 9. Hebu soma.
Inasema, wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na Mwarabu. Basi mambo hayo yalikuwapo, sorry. Basi mambo hayo yalikuwapo wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Yes.
Kwa hiyo Anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Asianguke.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ili Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango ili muweze.
Wa kutokea, kustahimili. Mungu ni mwaminifu. Mambo haya yaliandikwa kutuonya sisi tulio wa zamani. Mambo haya yameandikwa kutuonya. Inatuonya tusilalamike. Inatuonya tusinungunike. Inatuonya sisi tulio wa zamani. Mambo haya imekuwa mfano kutuonya sisi tusinungunike. Paulo anasema Mungu wetu ni mwaminifu. Hata jaribu linalowapata haliwezi kuja jaribu ambaye hamtaweza. Anasema atafungua milango ya kutokea. Jaribu linapokuja atafungua milango ya kutokea. Kwa njia nyingine atafungua milango ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafungua milango ya ushindi. Atafungua milango ya ushindi. Hamtapata majaribu ya kuwalaza chini. Hamtapata majaribu ya kuwashinda. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu kwenu. Mungu wetu ni mwaminifu kwa watoto wake. Mungu wetu ni mwaminifu hata wawacha. Mungu wetu ni mwaminifu hata wawacha mjaribiwe kuliko kiasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Praise God. Yes. Hamtajaribiwa kuliko kiasi. Mungu ni mwaminifu. Hamtapata majaribu ya kuwashinda. Mungu ni mwaminifu, maana alitoa mwanao pekee, yule Kristo ambaye ameshinda majaribu, ambaye alishinda majaribu ya msalaba, ambaye ameshinda majaribu ya kifo, ambaye ameshinda majaribu yote. Atawafanya mpate ushindi, atapata mfanye muinuke, atawafanya mtembee, atafanya muishi, hamtakufa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Hata wawacha mbajaribiwe. Atafungua milango ya kutokea. Atafungua milango ya kutokea. Na nyinyi mtaistahimili. Hata kama ni majaribu ya ugonjwa, hata kama ni majaribu ya nini, yeye alilete. Wakati huo wana wa Israeli walipokuwa wanaumwa na nyoka, alilete mlango ya kutokea. Akaambia Musa, chukua nyoka wa shaba, weka katika mti. Atakayeumwa atazame huo mti, atazame ile nyoka, atapona. Hiyo nyoka alikuwa ni Kristo ambaye ameangikwa msalabani. Analeta ushindi wa majaribu, analeta ushindi majaribu. Hiyo ndio mlango ya kutokea. Yesu ni mlango wa kutokea kushinda majaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuja karibu, kuja karibu, kuja karibu, songa karibu, songa karibu, toa moyo huko. Songa karibu, songa karibu, songa karibu, toka kwa manunguniko. Bwana amefungua mlango ya kutokea. Bwana amefungua njia. Bwana amefungua njia msalabani. Bwana amefungua njia msalabani. Mlango ya kutokea. Hata kama unapata shida, tazama Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unapata mateso, tazama Kristo. Tazama kwa msalaba. Tazama kwa msalaba. Kristo ameangikwa ili mpate njia ya kutokea. Hata yeye mwenyewe anasema mimi ndio njia na uzima. Alionekana jangwani, alizungumza jangwani, Alisema jangwani, alizungumza katika kichaka kilichokuwa kina hakiteketei, kina mwaka moto wa Roho. Yesu ni Roho, Yesu ni Mungu, Yesu ni njia. Yesu ni njia ya kutokea. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nikiitwa kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, na njia yangu Yeye ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Yesu ni njia, haki na ukweli. Yesu ni njia. Tukimtazama Kristo tunashinda majaribu. Tukisema Kristo inashinda majaribu. Hata kama unakaa, hata kama uko na shida, hata kama una upweke, hata kama wewe una shida, tazama Kristo. Kuna mlango ya kutokea. Yeye mwenyewe alisema mimi ni mlango wa kondoo, na mnajua nyinyi ni kondoo, nyinyi ni wa kondoo wa zizi la Mungu. Anasema nina mlango wa kondoo, mlango wa kutokea. Na ndio anasema ya kwamba yeye atafanya njia ya kutokea. Yeye ndio Kristo, Kristo aliyeonekana jangwani, aliyeonekana kama nyoka ya shaba, akaonekana jangwani, ameangikwa pale kwa mti. Wana wa Israeli walipotazama walipona. Tazama Kristo upone. Tazama Kristo watoto wasome. Tazama Kristo ununue shamba. Tazama Kristo ujenge nyumba. Tazama Yesu ndio suluhisho. Yesu ndio mlango ya kutokea. Yesu ndio mlango ya kupitia. Kitaka kwenda kwa Baba, pita kwa mlango wa Kristo. Utapata afya, utapata vyote, utarizika, watoto watasoma. Yesu ndio mwenye elimu, Yesu ndio mwenye hekima. Kana sky. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Watoto wangu mtazame Yesu. Tazama Yesu. Hata kama umetosheka na vitu, tazama Yesu. Hata kama una mali, tazama Yesu. Hata kama unatosheka, tazama Yesu. Hata kama unalala vizuri, tazama Yesu. Hata kama unalala shida, tazama Yesu. Yesu ndio mlango ya kutokea. Alionekana kule jangwani. Kama wana wa Israeli wamejaribiwa, walikuwa wameumwa na nyoka, walipata majaribu ya nyoka, lakini Yesu ndio njia. Yesu ndio mlango. Yesu ndio mlango ya kutokea. Yesu ndio mlango ya baraka. Yesu ndio mlango ya kubarikiwa. Hata tasa wanazaa wanapopita mlango hiyo, hata tasa wanapaa wanapopita mlango hiyo, wamasikini wanapokea wakipita mlango hiyo. Pita mlango huo, pita kwa Kristo, ingia kwa mlango huo, ingia kwa mlango wa Kristo, ingia na imani, ingia na watoto, Ingia na jamii, hata mzee mlevi ingia naye hataokoka. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Piga Yesu mkono. Piga Yesu mikono, yeye ni wa ajabu. Yeye ni mlango wa kutokea. Yeye ni mlango wa kutokea. Yeye ndio njia, ukweli na haki. Wanaoingia kwa Kristo hawatapotea kamwe. Wanaoingia kwa Yesu hawatapokea kamwe. Leo, siku ya leo, nataka niombee watu ambaye wanataka umaskini uende, ambaye wanataka shida ziende, ambao wanataka watoto waelimike, ambao wanataka watoto wasome. Tuinuke sote kwa miguu zetu. Haleluya. Umeoshwa kwa damu, uoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, wamwandama daima Mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa,
Uoshwa
kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Nataka uende na sauti yako mbele za Bwana. Nataka uende mbele za Bwana.
Bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, yatumwea.
Twende mbele za Bwana, inua sauti yako. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako isikike. Inua sauti yako isikike mbele za Bwana. Inua sauti yako isikike mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Mungu. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Haleluya. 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 Inua mkono wako pale uliko.
Unitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Kuna mahitaji, inua mkono wako. Nataka tuombe na wewe. Nataka tuombe na wewe. Nataka tuombe na wewe.
Unitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Nataka tuombe na wewe. Nataka niombe. Tafadhali nyamaza kimya. Nataka tuombe. Baba, mikono imeinuliwa. Wengine wana umasikini, wengine hawana kazi, wengine wanahitaji kujenga manyumba, wengine wanahitaji kununua mashamba.
Wameinua mikono hii kwako, nawe Mungu tazama mikono hiyo, nami naomba kwa ajili ya mikono hii, naombea wapendwa hawa Baba kwa ibada hii. Mungu wangu, nawaombea baraka, naombea neema kubwa. Wasio na manyumba wajenge, wasio na mashamba fungua milango wanunue, wasio Bwana wanahitaji kununua magari, nami naomba katika jina la Yesu, wafungulie baraka zote, wafungulie njia zote, wainue wewe ni Mungu, wainue wewe ni Bwana, wainue watosha Bwana, wainue wewe ni Mungu. Tenda maajabu na ishara, waonekanie Bwana, waonekanie Bwana. Fungua mbingu kwao, fungua mbingu kwao, waonekanie Bwana, wang'arishe Mungu, wainue Baba, wanapotoka hapa wainue Baba. Nasimama kinyume cha mapepo ambaye inafunga njia zao, ambaye inaleta ufukara, ambaye inaleta umasikini. Watu wa kale, watu wa kale waliekaa na umasikini, mababu na mashangazi, nami naondoa hizo hila, nami navunja, nami nakataa, naondoa vinara vya shetani katika jina la Yesu. Toka! Naondoa mapepo zote ambazo zinafunga watoto hawa, ambazo zinafunga watoto wamesoma hawana kazi, pepo la ukoo, pepo la mababu, pepo ya kuzaliwa, pepo la ukoo wao, laana zote nazibomoa, nazikanyaga, nazichoma katika jina la Yesu. Toka! Naondoa ufukara kwa watu hawa, naondoa umasikini katika jina la Yesu. Toka! Naondoa Bwana laana zote ili wasioleke. Watoto wanakaa bila kuoleka, watoto wanakaa bila kuoa, nami nang'oa na haribu na bomoa katika jina la Yesu. Toka! Na choma choma, toka! Na ua na maliza, toka! Baba wewe ni mwema, Baba wewe ni mwema, Baba wewe ni Mungu, Baba watosha, Baba wamulikie Bwana, waongoze, ongoza vijana hawa tuone wakifunga ndoa, ongoza wasichana hawa tuone wakifanya harusi, ongoza vijana hawa tuone wakipata kazi, ongoza vijana hawa, fungua njia zote, fungua milango zote, fungua baraka zote, fungua neema yako, wamulikie Bwana, wamulikie Mungu, waongoze Bwana, waongoze Bwana, waongoze Bwana, wainue Bwana, wainue Bwana, wainue Kristo. Wewe ni Mwokozi, watendee Baba unatosha, wainue Bwana unaweza, wainue Bwana unatosha, uinuliwe, pewe sifa, wewe ni wa baraka. Kwa Kristo naomba. Yes, piga Yesu mikono, piga Yesu mikono, piga Yesu mikono. Baba, katika jina la Yesu naweka mke wa Evelia mkononi mwako. Naombea msichana huyu, alitibiwa akapasuliwa, na Bwana wewe ni Mungu, umuonekanie pahali aliko, umuonekanie wewe ni Mungu, umulikie watosha, umulikie wewe na linda Babu, natosha Bwana, wewe ni Mungu wetu. Naweka huyu msichana ambaye ameenda Dubai na amegonjeka. Wewe ulifungua njia ya kazi, lakini shetani ameingia ndani, ameleta magonjwa. Hata wakati wa sasa akiwa hospitali, akiwa kwa matibabu, nami nakemea pepo, nami nakemea pepo, nami nakemea pepo, nami nakemea pepo katika jina la Yesu, toka! Na vunja vunja shetani katika jina la Yesu, toka! Magonjwa yote naiondoa, toka! Giza zote za mapepo naibomoa, toka! Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Guza msichana huyu mponye, tukushukuru. Guza Violeta mponye, tukupe sifa. Hata wagonjwa wengine waguze Bwana, waguze Bwana. Simama kwa chumba cha wagonjwa, mulika mle ndani, mulika na mwangaza wako, mulika na uponyaji, mulika na mwanga wako, mulikia wagonjwa wale walio hospitali, wale wamelala kwa vitanda. Wewe ni Mungu Bwana, katika chumba cha wagonjwa tembea ndani, tembea ndani Bwana. Ulitembea kwa birika ukapata mgonjwa wa miaka 38, lakini ukamwambia kwa imani simama. Simamisha wao, wasimamisha kwa imani, wasimamisha watosha, wasimamisha ni Mungu. Tenda ishara, tenda maajabu, tenda Bwana, waonekanie Kristo. Haleluya! Asante Bwana, asante Kristo, maana wewe ni Mungu. Kwake Yesu naomba, amen.